Umuhimu wa tiba asili ni kwamba tiba hizi zinawasaidia watu kwa urahisi, hususan kama hii tiba ya kuunga mfupa. Hii tiba ya kuunga mfupa inamuunga mtu kwa muda mfupi, na ndio maana watu walio wengi wamejikita kuwa wanakuja kutibiwa kwa sababu wanatibiwa kwa muda mfupi na kisha wanapona. Utaratibu unaotumia kuwatibu wagonjwa, kwanza mgonjwa anapofika, nina daftari la mapokezi. Nikishampokea mgonjwa namwandika kwenye daftari kama kumbukumbu. Baada ya hapo, upande wa fedha, kile tulichokubaliana analipa nusu. Anapolipa nusu, basi naanza kumtibu. Dawa hizi za asili nazipata maeneo ya mapolini, ndio nakozipata, lakini mara nyingi zinanisumbua sana inapofika hatua ya kiangazi, kwa mfano mwezi wa 8, wa 9 mpaka wa 10 na wa 11 kabla mvua hazijachanganya, zinanisumbua, nazipata maeneo ya mabondeni. Hivyo nafunga safari kutoka hapa mpaka kuelekea Sumbawanga, kwa sababu uoto wa asili wa Sumbawanga sio sawa na huku. Kuna jua kali kule Sumbawanga, kuna hali ya baridi baridi. Jinsi wanavyonufaika ni pale napowatibu na kisha wanapona kwa muda mfupi, ndio manufaa nayoyaona mimi kwao. Mimi nimekuwa nikisafiri sana, nimeanzia mkoa wa Mbeya, nikaenda mkoa wa Iringa, nikaenda Arusha, nikaenda Moshi, nikaenda Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, Kigoma. Kwa kweli katika mikoa ya Tanzania kama nimebakiza inawezekana ikawa ni miwili tu. Ushirikiano wangu kati ya mimi na hospitali za rufaa ni pale ambapo napokuwa nimeshindwa, naweza nikahitaji msaada kwao, lakini msaada naohitaji sana sana ni kwamba kuupanga mguu wa mtu kaa vizuri, kwa mfano kama kuweka antena ili mguu kae extended line niweze kupiga dawa apone huku mguu umenyoka. Nimekuwa na ushirikiano mkubwa sana na hospitali na vilivyo nashukuru sana hospitali ya mkoa wa Katavi ambao ndio mkoa wangu napoishi kwa sasa, imekuwa na ushirikiano na kunitambua.